Tunatambua kwamba zipo nyakati ambazo wadau wa utalii walitumia kila walichokuwa nacho kushawishi watu kuja Tanzania, kubrandi nchi yetu, na kazi hii ni lazima sisi kama serikali tuwapongeze, mlifanya kazi vyema na kazi vizuri sana.
Eneo ni ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndio kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Inyeshe isinyeshe, ni kikao cha mchana na usiku, na hiki ni kikao baina ya waziri wa maliasili na utalii akiwa na makatibu wake wakuu, kwa maana katibu mkuu wa wizara hii ya maliasili na utalii, naibu katibu mkuu wa wizara hii ya maliasili na utalii, pamoja na wakurugenzi au wakuu wa vitengo kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii wakikutana kwa pamoja. Pengine unaiona future yoyote ya sekta hii kwa kikao hiki?
Kwanza nitangulia kusema kwamba kwa mujibu wa sera za utalii ni kwamba wizara inatakikana kukutana na wadau wa utalii angalau mara mbili kwa mwaka kwa ajili ya kutatua changamoto za watalii pamoja na wadau wanaofanya biashara ya utalii. Hii ni kwa mujibu wa sera ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni muhimu kwa ajili ya kuandaa msimu wa utalii ulioko mbele yetu, lakini pia kuweza kutoa changamoto zetu ambazo zinatukabili kama wadau wa utalii.
Kama hatukukata tamaa kwenye COVID, hamna kitu itatugusa tena mheshimiwa. Sisi ni kwenda mbele tu. Kwenye COVID tuliuza kila kitu. Dereva alikuwa dereva, waliuza mpaka mabinoculars yao na kweli si kweli? Tuliuza kila kitu. Simu yote iliisha hawa. Leo amenenepa nenepa, walikuwa wamejificha kabisa.
Sisi tunaomba waziri wetu kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii aangalie tena swala la VAT namna inavyokokotolewa na jinsi ilivyowekwa. Sisi tunaamini kwamba kumekuwa na kama inachajiwa mara mbili.
Sikuona sababu ya Wizara ya Maliasili na Utalii kutumia wasanii ambao hawaijui hata jiografia ya Tanzania, hawajui mbuga zetu ziko wapi. Mmoja alikuja Arusha akasema amekuja kwa ajili ya kuona mlima Kilimanjaro ambao uko Arusha. Sasa badala ya kutumia mabalozi ambao tayari tuko kwenye sekta, tunaijua vizuri Tanzania, tunajua vizuri mbuga zetu, wanatumia watu ambao sio sahihi kwa ajili ya kupromote utalii wetu.
Akifungua kikao hiki, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa amewaweka wazi wadau wa sekta ya utalii kwamba wawe wazi, wasiwe na shaka shaka yoyote katika kusema kile ambacho wanafikiri kinaweza kikawa msaada katika kuiendeleza sekta hii ya utalii, na hasa ukizingatia msimu wa utalii ndio huo umeanza kubisha hodi.
Tukikutana leo tutaweka maazimio, tutakubaliana tukutane lini ili tuweze kukagua maazimio ambayo tumekubaliana siku ya leo. Ninatambua wengine wamekuwa wakisema sasa vikao hivi kila siku, kila waziri anayeingia anaitisha vikao. Nataka niwaambie mimi ni waziri tofauti kidogo. Mimi ni waziri mtendaji. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na ndio maana kero nyingi ambazo mtazizungumza leo mimi tayari ninazo kwa kuzipata humo kwenye mitandao mbalimbali lakini nyingine nishazifanyia kazi, na zile ambazo mtatamani kuzisikia leo tutazifanyia kazi hapa hapa pamoja, ili kama kuna afisa ambaye anatukwamisha tusipige hatua, mseme wala msiogope, ili nichukue hatua hapa hapa kwa yule ambaye atakuwa kwenye mamlaka yangu, nitachukua hatua hapa hapa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.